Kwa hiyo mambo vipi mfujaji wetu wa Fety Media, upo kwa good, uko poa kabisa. So kitu cha msingi kabisa cha kufanya kwa sasa, kama bado hujasubscribe channel pendwa Fety Media, kusubscribe, kuturn on notifications kwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Kitu cha msingi tu kwa wewe mdau wetu toka mwanzo, lakini ulikuwa like una delay delay kusubscribe channel ya Fety Media, nikwambie unasubiri nini? Ehe, kuna mambo makubwa makubwa ambayo tunakuja kukusogezea hivi karibuni kutoka hapa Fety Media. So kitu cha msingi tu ni kwa wewe kufanya hatua ya kusubscribe na kuturn on notification. You know what? Unakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na kitu kingine tu acha nikwambie, Fety Media iko kwa ajili tu ya kujulishana habari za hapa na pale, lakini pia habari tofauti tofauti tunakuwa tunakuchanganyia kutoka hapa Fety Media. Ukitaka mikasa, ukitaka nini, ukitaka chochote kile unakipata hapa Fety Media, wakati umetulia ukiwa kwenye kochi yako, ukiwa kwenye gari yako, mdogo mdogo unakuwa unaburudika kutoka hapa Fety Media. Fety Media tunakupendeni sana na tukaribisha sana sana sana, na leo kuna habari kubwa ambayo inatikisa mitandao kwa sasa hivi. Ni habari kidogo ambayo imetokea kule mjini Washington, mjini wenye mjini wao kule, nakwambia wapi wanapaita huku USA, maandishi matatu United States of America, ikimuhusu yule msanii wetu pendwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania. Nani nani nani? Guess what? Ni Harmonize. Harmonize afanya mambo makubwa mazito ya kustaajabisha, ya kutuheshimisha Tanzania huko United States of America. So kicha msingi tu ni kwenda na sisi barabara ili upate kuunderstand kipi ambacho nakizungumzia kuhusiana na msanii huyo pendwa wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. As you know, si wake peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuelezea au kukupa undani zaidi wa habari hiyo ikimuhusu msanii huyu pendwa kabisa nguri kutoka hapa nchini Tanzania, Harmonize, huko USA alipokuwa ameenda maswala. Si unajua tuna wasanii wetu shows hapa na pale. Sasa amekuja kufanya kitu cha wonderful things cha kufanya watu wapate kuitambua Tanzania. Ni kipi hicho? Twende moja kwa moja. Niko na ndugu yangu hapa, nampa muda kidogo kidogo naye mpate kumjua anaitwa nani. Aha, na kuna kitu cha muhimu kabisa atawakumbusheni cha kukifanya, then tutakwenda straight kwenye habari hiyo ya msanii huyu pendwa kabisa Harmonize. Moto unawaka. Ehe bro, vipi?
Poa poa, vipi?
Fresh fresh. Kwa majina yako unaitwa nani? And moja kwa moja waambie kitu ambacho natakiwa kukifanya, twende straight kwenye habari ambayo amenifanya mimi, wewe na yeye ambaye ametega sikio lake, ametega jicho lake kuifuatilia Fety Media kwa ajili ya kutaka kujua mengi zaidi.
Ya, okay, mimi naitwa JR Austin au Junior. Kikubwa tu kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye anataka kujiunga na familia ya Fety Media, nimkumbushe tu kusubscribe, atasubscribe na pia atabonyeza alama ya kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia akisubscribe atakuwa ametisha kinoma noma, kwa sababu atakuwa anapata habari kwa haraka zaidi. Yeah.
Alright, wacha tuende moja kwa moja kuhusiana na habari hii inamhusu msanii huyu pendwa kabisa kutoka nchini Tanzania. Kwanza unamzungumziaje msanii huyu Harmonize?
Harmonize yupo vizuri. Harmonize yupo vizuri na naweza kuona I'm Single Again inazidi kupamba moto na imempelekea mpaka kufanya makubwa. Alafu kuna kitu nilisahau. Tumeweza kutoa ofa kwa watazamaji wa Fety Media ambaye atasubscribe. Hapo kuna namba hapo chini, atasubscribe, ata screenshot, atatutumia. Alivyo subscribe kuna zawadi ataweza kupata. Ya, kwa hiyo nikija katika habari ya Harmonize, Harmonize ni mtu ambaye anafanya poa sana kwa kipindi hiki, na ukizungumzia Single Again ni nyimbo ambayo ishapenya worldwide, na ndio maana inampelekea kufanya mambo makubwa sana. Juzi kati tumeweza kuona show yake, kama uliangalia show yake amejaza watu wengi sana. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anazidi kuchanja mbuga. Ya, arudi nyuma. Daima mbele, nyuma mwiko.
Unadhani kwa nini sasa hivi, alright. Unadhani ni kwa nini sasa hivi ndugu huyu wetu mpendwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania TZ amekuwa ni mtu ambaye like nyota yake sasa hivi ndio inang'aa sana than alivyokuwaga huko nyuma?
Kitu cha kwanza naweza nikasema ni wakati wake, lakini kitu kikubwa ni kwamba Mungu tu amemsimamia, kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi na Mungu anaendelea kumsimamia. Kwa hiyo Mungu akipanga wewe ufike mahala fulani, lazima tu utafika, hata kutane na vikwazo gani, ushaona? Ya, japokuwa alishawahi kuongea kwamba mpaka anajiita jeshi, nimepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo ni Mungu tu ameweza kumbless. Ya, baraka za Mungu popote pale Mungu anaendelea kutulinda.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo, na imani ataenda mbali zaidi kwa sababu ni mtu ambaye anajituma. Hata Mungu anakuambia kwanza jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo unapokuwa unajisaidia afu huku unamuomba Mungu, naye Mungu naye anasikia kilio chako. Huyu mbona anateseka sana lakini anajituma, ushaona? Kwa hiyo mwisho wa siku anakuinua. Yeah.
Lakini pia kumetokea watu ambao wakihusanisha swala zima la mapenzi yake ambayo amepita nayo huko nyuma na muziki wake kwa sasa, wanakuambia Harmonize akiamua kustick au akifocus kwenye muziki anakuwa mbali zaidi kuliko akianza mambo yake ya kushow off mapenzi yake, leo anatoka na huyu, kesho na huyu, mara hivi mara vile, kidogo muziki wake unakuwa unashuka. Wewe unadhani kwa nini watu hao wanamshauri Harmonize kidogo apunguze masuala yale kidogo, katoka na nani kaposti, kafanya hivi kaposti, yani kama mapenzi, yani yeye ni mdhaifu katika swala zima la mapenzi, hajui kuahidi vitu vyake, na ndio huwa sometimes inampelekea kupoteza hata mashabiki au kufanya muziki wake uzidi kudrop.
Hamna. Mimi siamini katika kushow kwa sababu mimi naamini kwamba Harmonize ni mtu ambaye anafuatiliwa kila siku. Hata mwenyewe ukiangalia waandishi wa habari ni watu ambao na wakina nani, watu wa media, watangazaji wakina nani, ni watu ambao wanapata content kutoka kwake. Ukipata content kutoka kwake lazima upate kitu fulani. Kwa hiyo ndio maana wanafuatilia mpaka wanakuwa wanajua sasa hivi ametoka na fulani. Kwa hiyo naye itabidi aishi maisha hayo tu kwa sababu anaona kila anachokifanya anafuatiliwa, na ndio hivyo inamuongezea ukubwa. Yeah, si unaona ukubwa alionao sasa hizi. Ukizungumzia Tanzania top 3 umkose Harmonize. Yeah, watu watatu.
Kwa ushauri wake bwana, kama anaonyesha mapenzi ya show off, muziki, wewe kila kitu achanganye twende.
Achanganye tu. Mimi naona akichanganya tena inakuwa out sana kwa sababu akichanganya sometime mara kampa tu manager hiyo habari kubwa. Kampa manager tu mke wake, Harmonize ampa manager mke wake, habari kubwa. Wameachana, habari kubwa. I'm single wakiachana tena kitu ametoa tena I'm single anarudisha nyuma tena. Amejimbia huyu.
Kwa watu wanafanya wana compare vitu.
Habari kubwa. Kwa hiyo ya, kwa hiyo inaendelea kumpa nyanja fulani. Hata ukifuatilia naye na maana Harmonize anapita njia za kaka yake. Ukimwangalia naye Diamond ni mtu ambaye alikuwa hivyo, yani katika mahusiano sana yamemsaidia sana.
Kwa umezungumzia kwamba Diamond nani Harmonize apita njia za kaka yake. Mimi si kwamba yani anakopi kila kitu. Na huo upande huo kwanza tumeona Diamond akimpa kongole, akimpa big up nani huyo? Harmonize. Wewe unadhani anaona kweli naniliu ile mikakati au mambo ambayo nilikuwa nimewajengea kwenye lebo, na wao ndo wanafuata hayo hayo na ndo wanafanya aweze kuwa wasanii wakubwa wakatambulika huko worldwide?
Ya, licha hata ya kujengewa tu, hata mwenyewe tu anajiongeza, ushaona.
Kuchukua cha kaka.
Ukishaona ya, ukiona mtu anapitia hivi mafanikio, ukijiongeza kwenye mafanikio sio mbaya. Kama unaona kabisa huku na alafu pakikubali kabisa, wewe pita namo humo humo. Hapo Harmonize nampa big up sana, ni msanii ambaye anapambana. Ya, namshauri tu aendelee hivyo hivyo, chochote kile tuende tu aposti sisi tujue, kwa sababu mashabiki zake tunamkubali popote pale, wanamkubali, tunamkubali. Ya, hivyo.
Hapo hapo kulikuwa na watu ambao wanakuambia kwamba Harmonize wakati yuko WCB pale kidogo alikuwa ni mtu wa kuvimba. Lakini after kujenga lebo yake kama yeye ya Konde Music Worldwide amekuwa ni mtu fulani peace sana. Wewe unadhani kwa nini alivyokuwa kule kidogo alikuwa like mvimbo mvimbo mkubwa?
Sasa si katika lebo unawekea mipaka bwana, sio mtu wa hivi na hivi, sio mtu wa hivi. Kwa hiyo saizi yeye ni bosi, kwa anaamua tu, hata mimi nikitembea kwa mguu hadi pale baridi tu.
Lakini alikuwa anaonekana
Kwa sababu ukiwa katika lebo huwezi kuruhusiwa kuonekana onekana ovyo ovyo. Kwa hiyo yeye anajua kabisa mimi hapa bosi, hapa namiliki kitu fulani na wasanii wangu, kwa hiyo hata nikitembea fresh tu.
kama kutembea nani bila nani yeye tu.
Yeah, kwa hiyo hapa kikubwa labda tuachie hapo wadau wa Fety Media wa comment kama unaona Harmonize kwa kipindi hiki yupo sahihi, jinsi anavyoishi amebadili lifestyle kiasi gani, ndio inapaswa au vipi?
Basi wacha sisi tukuwashukuru hawa ambao wanatufanya wanatuweka, naweza nikasema mnaotuweka mjini, nyie wafaji wetu wa Fety Media kutoka sehemu mbalimbali nchini, yani kutoka sehemu mbalimbali nchini na hata pia duniani kwa ujumla. Ninazungumzia kwa wale ambao wanatusikiliza kutoka USA, kutoka South Africa, kutoka Kenya, kutoka Oman, kutoka sehemu mbalimbali, hata hapa Tanzania huko mikoani, wapi na wapi. Wacha tukushukuru sana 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 sana. So kitu cha msingi cha kukifanya ili tupate kujua unatufuatilia kutoka wapi ni ku Comment pale bwana, kama unatoka Tanzania andika pale TZ, kama unatoka USA andika pale USA, wherever you are drop your comment there, tutakuwa tuta like pale. Na kitu kingine ambacho tumeandaa special kwa ajili ya mtu ambaye yuko ready kasha subscribe channel hii ya Fety Media, kwa sababu kuna namba hapo katika screen. Kitu cha msingi una enda kwenye ile nani, una subscribe pale, turn on notification pale, alafu una screenshot and then unatutumia katika WhatsApp. Kuna zawadi, kuna surprise kubwa kubwa sana kwa ajili yako. Tumeona tufanye hivyo kwa ajili ya kuendelea kuwapa moyo wafuatiliaji wetu wa Fety Media, wapenzi kabisa, tunakupendeni sana. Fety Media, better for life.